Mimi kwa jina naitwa Dr. Hamadi Nyembea, ni mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya. Tumekutana hapa leo Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano kati ya Tanzania na nchi ya Uingereza. Kongamano hili ni kwa ajili ya kutekeleza mkataba wa makubaliano kati ya Tanzania na Uingereza ambao ulisainiwa mwaka jana kwenye sekta ya afya, na tunajikita zaidi kwenye maeneo ya uboreshaji wa huduma za afya, lakini pia tunajikita kwenye masuala ya utafiti kwenye huduma za afya, lakini pia tunajikita kwenye kubadilishana wataalamu kutembelea kwenye taasisi zetu ili kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambayo yanahusu matibabu kwa wagonjwa ili kuweza kuimarisha huduma za afya nchini. Kwa hiyo wageni wetu walishafika na kongamano limeshaanza rasmi, na tutakuwepo hapa tukijadili mada mbalimbali za kutoka pande zote, kutoka pande za Uingereza, lakini pia na kutoka kwenye taasisi zetu za Tanzania ambazo zimeshiriki hapa kwa wingi. Tumeona hapa wameshiriki Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, wameshiriki watu wa Bugando, wameshiriki watu wa Benjamin Mkapa. Kwa ni taasisi nyingi ambazo zimekuja hapa, lakini lengo ni wataalamu wa Tanzania na wataalamu wa Uingereza waweze kukutana kwa pamoja, kubadilishana mawazo na kuweza kuona jinsi sayansi ya matibabu inavyokwenda kwa wao Uingereza, lakini pia na kwetu. Kwa mwisho wa siku tunategemea kwamba wataalamu wa pande zote watajifunza, watajifunza kwa pamoja, lakini pia tunategemea baada ya kikao hiki kwamba turuhusu sasa mashirikiano kati ya taasisi moja ya Tanzania na taasisi ya Uingereza ili ziweze kutembeleana, kwamba Watanzania waende Uingereza wakajifunze matibabu ambayo ni ya kisasa kabisa, lakini pia na wataalamu wa Uingereza waje Tanzania kuweza kujifunza na kuona jinsi sisi pia tulivyopiga hatua. Kwa hiyo nishukuru kwamba jana baada ya kuwa wameshafika walitembelea kwanza taasisi zetu kubwa, Muhimbili, Mloganzila na Upanga, wakatembelea Moi, Jakaya Kikwete, na wameweza kuona kwa jinsi Tanzania ilivyopiga hatua kubwa kwenye upande wa tiba, na wamefurahia na wapo tayari kushirikiana na sisi ili kuweza kupeleka sekta ya afya mbele zaidi kwenye tiba, lakini pia kwenye uwekezaji hasa kwenye maeneo ya viwanda vya dawa, lakini pia na vifaa tiba. Asante.
Daktari, maeneo mengi, sekta ya afya ni pana.
Ndio.
Maeneo ya ushirikiano ambayo yamelengwa hasa na wataalamu hawa ni maeneo yapi?
Maeneo ambayo yamelengwa hasa ni maeneo mengi, lakini kwa kwanza tumejaribu kuweka vipaumbele. Vipaumbele ambavyo vimewekwa hapa ni uimarishaji wa mfumo wa utoaji wa huduma za afya nchini, ambapo kwenye hilo eneo kuna maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye upande wa huduma za tiba, na ndio waliokuja hapa ni maprofesa na madaktari wa hospitali za Uingereza, na tumewakutanisha na madaktari wa hospitali kubwa za Tanzania na hospitali kubwa mpaka hospitali za ngazi ya mkoa. Lakini pia eneo la pili ni kwenye upande wa utafiti kwenye huduma za tiba. Mnafahamu kwamba huduma za tiba, ili muweze kugundua vitu vipya, lazima mfanye utafiti kwenye zile huduma ambazo mnazitoa. Kwa hili ni eneo pia ambalo limepewa kipaumbele na pande zote mbili. Na eneo la tatu ni kuweza kujengeana uwezo, kwamba sisi Tanzania tunategemea kwamba watakuja na watajifunza vitu vingi, kwa sababu tiba ambayo sisi tunatoa hapa kwa mazingira yetu pengine ni tofauti na wao, sababu wenyewe walisha advance sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia ambavyo hawavifanyi kule. Kwa hiyo sisi tunavifanya, kwa hiyo wenyewe pia watajifunza, lakini pia na sisi tunategemea kujifunza kutoka kwao kwenye tiba, kwa sababu na wenyewe pia wako mbele zaidi kwenye matibabu. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele, lakini pia baadaye tunategemea pia tuone uwekezaji wa kigeni kwenye upande wa sekta ya afya, na hasa kwenye upande wa uzalishaji wa bidhaa afya, dawa na vifaa tiba. Na ile eneo ni muhimu kwetu kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo tayari ina rasilimali watu ambao tayari wamesoma. Kwa hiyo tunategemea kwamba viwanda vikianzishwa hapa kwamba tutazalisha dawa, lakini pia zitakuwa zinapatikana kirahisi kwenye soko ambao ni nzuri kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi zingine. Lakini
Mashirikiano haya ya serikali ya Uingereza na Tanzania yanafanyika chini ya MOU. Kuna makubaliano ambayo yalisainiwa mwaka jana na wizara yetu pamoja na serikali ya Uingereza pamoja pia na washirika wetu ambao ni TUHEDA na shirika la udhamini wa mambo ya elimu na afya kule Uingereza. Chini ya MOU hii taasisi zetu zitaweza kushirikiana, na leo sasa hapa tumeweza kuona mojawapo ya matokeo ya hii MOU. Sisi kama Benjamin Mkapa tunategemea kwamba Tutaweza kushirikiana na wenzetu haya kwenye maeneo ya hasa ya upasuaji wa ubongo, lakini vile vile kwenye maeneo ya critical care na emergency medicine, lakini pia masuala ya tiba ya ndani ya ubongo kwa maana ya neuromedical care, lakini pia masuala ya figo na masuala ya tafiti. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu nilikuwa pia MOI wakati mchakato huu unaendelea na niliusimamia pia nikiwa mganga mkuu wa serikali haya mashirikiano, MOI wamekuwa pia na maeneo mengi ambao wameshirikiana na hawa upasuaji, huduma za mifupa na tafiti na vifaa. Na mwaka jana tulitembelea taasisi hizi za Uingereza kama mkurugenzi nikiwa MOI na wataalamu wangu, na ndo matokeo ya hii workshop leo. Wamekuja sasa ambao tuwatembelea kuja kupanua mashirikiano na taasisi zingine. Kwa hiyo natumaini MOI pia wataendeleza hayo ambayo yalikuwepo, lakini sisi kama Benjamin Mkapa kwa sasa hivi hayo ndo maeneo ambayo tunategemea kushirikiana nao, na tutaendelea kuhakikisha kwamba nchi zote zina benefit, kwa sababu chini ya mpango huu serikali ya Uingereza ndio inaweza ikatoa support yake ya fandi kupitia mashirikiano. Nje hapo ilikuwa ni ngumu kwa utaratibu ambao umeuweka. Lakini pia tunawashukuru sana Watanzania ambao wako kule Uingereza, ambao wako hapa, wamekuwa mchango mkubwa katika kutoa mafunzo kwa njia ya Zoom, lakini pia kuruhusu madaktari wetu kwenda Uingereza.
Kuhakikisha kwamba tunaanzisha na kuendeleza uhusiano kati ya vyuo na hospitali za Uingereza na vyuo na hospitali za Tanzania. Na maeneo ya ushirikiano ambayo tumechagua ni maeneo ya elimu, elimu ya afya, mambo ya utafiti na mambo ya huduma za afya ambayo ni clinical care. Na kwa kupitia miaka 5 iliyopita, TUHEDA ilianza mwaka 2017 kama chama cha wanadiaspora ambao wanaishi Uingereza wenye interest ya afya. Na baada ya hapo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni kutembelea hospitali mbalimbali kama Tumbi. Tumefanya kazi na Mnazi Mmoja Zanzibar, Mbeya Zonal Hospital, na most recently tulikuwa Moi. Tumeshirikiana na watu wa Benjamin Mkapa. Mwanzoni ilikuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo kwenye mtandao tumecover topic mbalimbali, kwa mfano ugonjwa wa selimundu au sickle cell na wajawazito, mambo ya ugonjwa wa moyo au vile vile magonjwa kama ya sepsis. Sasa mkutano wa leo ilikuwa ni mwendelezo wa zile topic ambazo tumecover kwenye mtandao, na tumefurahi sana kwamba tumepokelewa vizuri. Jana tumeweza kutembelea hospitali ya Moi, Jakaya Kikwete, Muhimbili na Mloganzila, na tunategemea kwamba ziara ya kwetu ambayo sisi watu wa TUHEDA kama wana diaspora ambao ni Watanzania tumezaliwa hapa itasaidia sisi tuweze kuchangia kwa uwezo mdogo tulionao kwenye huduma za afya za Tanzania. Kwenye timu ya kwangu ambayo tumekuja nao, ule ujumbe ambao umekuja hapa, nina wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja kutoka Uingereza, nao tuko jumla tuko 10, na wote wanaunga mkono jitihada za wanadiaspora wa Tanzania kusaidia kuboresha afya na huduma za elimu kwa nchi ya Tanzania mainland ambayo ni bara na visiwani. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tumefurahi sana kwa sababu tumepokelewa vizuri, na nadhani mkutano wa leo ni chanzo tu cha mashirikiano ya kudumu na mengi yafuatayo kwa miaka inayokuja.
Sisi tunashiriki katika kongamano hili la ushirikiano kati ya UK na Tanzania na chini ya Wizara ya Afya. Katika kongamano hili sisi kama MOI tuna madhumuni kadhaa katika kushiriki hapa. Jambo la kwanza ni kujifunza wenzetu wamefanyaje kule katika nyanja ambazo zinatuhusu. Lakini jambo la pili ni sisi kusema pale tulipofanya na mpaka tulipofikia na challenge, changamoto zetu ni nini, ili tuweze kukaa sasa kwenye meza pamoja tuone ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hizo gap ambazo zipo katika utendaji wetu chini ya mwongozo wa Wizara ya Afya, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi. Hiyo ndio kitu ambacho kimetufanya tuko hapa. Lakini mashirikiano haya ni mashirikiano endelevu.
Ambayo tunahitaji siku zote, kwa sababu katika nyanja hii ya afya kila siku mambo mapya yanatokea, kila siku tiba mpya zinatokea, vipimo vipya vinatokea, teknolojia inakwenda mbele. Tumeona sasa tunasema kuna akili bandia zinatumika sana katika matibabu na kutoa huduma za kiafya. Kwa hiyo bila mashirikiano hayo hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo mojawapo ya dhumuni letu ni katika kujifunza hayo katika mikutano kama hii ili tuweze